Kwanza kabisa hatuna budi na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi neema yake, fadhila yake, msaada wake, huruma yake tuweze kupata fursa hii. Pia washukuru viongozi wote waliojitahidi kwa njia moja mbili kuandaa programu hii. Pia waheshimiwa wote viongozi walioonesha ari kuja hapa na kujitolea kuona hapana. Na kweli mimi ni mmoja nimefurahika sana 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 kuona kweli Waislamu tunaweza. Ikiwa kama kukutanika namna hii na tukafikiria mambo makubwa, tunaweza. Mimi sio mzungumzaji na sina uzoefu wa kuongea sana. Mimi ni mchapakazi na napenda harakati. Hii ni sera yangu. Na sera hii nimejifunza kwa wenzetu, nakiri moja kwa moja. Nimejifunza kwa wenzetu. Kuna sheikh mmoja mkubwa sana, mtaalamu, ni bingwa wa kuongea katika mihadhara. Aliongea katika programu yake, unielewe vizuri sana, unisikie kwa makini. Aliongea wakati Israel ilivyovamia Palestine. Israel ilivyovamia nchi ya Palestine na kuwafukuza, kuwapiga, kuwanyang'anya ardhi yao. Wameshapata ardhi, wale matajiri wakubwa wakubwa wakaenda kwa kiongozi wao wa dini, wanaita rabi kwa Kiingereza, wakamwambia sisi tumeshapata ardhi yetu sasa, kwa hivyo sisi tunataka kujenga synagogue. Synagogue ni nyumba ya ibada kwa Mayahudi. Tunataka kujenga synagogue kubwa sana yenye fahari, yenye nzuri, yenye thamani, ipite misikiti zote za dunia, ipite kanisa zote za dunia, ipite hekalu zote za mabaniani, iwe synagogue ya fahari kubwa kabisa, na tuko tayari kuchangia ili watu waone hapana, Maisraeli wameshajenga synagogue kubwa sana. Yule shehe wao tumuite au kiongozi wao aliuliza, na hayo ndio tujiulize sisi mashehe wetu pia, na mimi ni mmojawapo nilifikiria hayo kuwa je, synagogue hii aliuliza itasaidia nini kwa Israeli? Anasema itakuwa fahari kwetu. Anasema mimi nakataa kujenga synagogue. Naomba hela mnaitaka kuchangia kujenga synagogue hii ya fahari, mimi naomba muandae kujenga universities, mashule, colleges. Leo duniani tunakubali tusikubali, Israel inaongoza katika elimu. Israel inatawala, na hata nchi za Kiarabu sasa wamepiga saluti kukubali Israel. Hakuna siri. Vyombo vya habari sasa mtandao inaeleza wazi. Saudia, Emirat, Bahrain, Kuwait wote wamekubali kuungana na Israel. Na mimi nimejifunza hayo. Tukiangalia sisi misikiti tumeipa nafasi kubwa sana. Sikatai wala sipingi, lazima tuwe na misikiti. Lakini hebu ndugu zangu Waislamu tuulize, Waislamu tunakaa masaa mangapi katika hizi misikiti za fahari zenye mazulia mazuri sana? Tunakaa masaa mangapi maximum? Asubuhi nusu saa, dhuhuri robo saa, nusu saa, alasiri nusu saa, maghrib na isha. Kutwa haizidi masaa mawili tunatumia katika misikiti. Lakini tunajenga. Mimi nilialikwa katika ufunguzi wa msikiti moja Amerika, Orlando. Imejengwa msikiti, mimi ilikuwa inaaka roho yangu, wala sikupanda kuangalia juu. $25 million, milioni 25 dollars amejenga mtu mmoja msikiti Orlando. Imekuwa nini? Leo waliokabidhiwa ile msikiti kuendesha wameshindwa. Hakuna anayetaka kuchukua msikiti ile kuendesha. Kamati yote inakataa. Maanake kuiangalia msikiti ile, kuitunza msikiti ile inatakiwa dola 60,000 kila mwezi. Yaani inatakiwa dola 700,000 kuiangalia, kuitunza msikiti ile.
Msikiti ile mwisho wake itakuwa gofu. Nikija katika pointi yangu, sisi katika taasisi ya WIPPERS, kwanza kabisa na wafuata viongozi wangu katika Mashia wananiambia sisi wa Mashia na Masuni tunapigana, mmoja anataka kuweka mkono wazi na mwingine anataka kuweka mkono kufunga. Najua kila mtu anamkufisha mwenzake. Leo dunia nzima imetugeukia. Jamani, someni, someni ndugu zangu mashehe. Tazama Waislamu wanavyoteswa, wanavyonyanyaswa, wanavyodhulumiwa, wanavyochinjwa France, Germany, kila mahali. Leo bado Waislamu bado tunapigana kufunga mkono au kuzungusha vidole katika salamu. Wenzetu wameshatumaliza. Leo Al-Kaaba Maisraeli wanaingia kama watalii. Kwa nini? Tatizo ni hii ndugu zangu. Kwa taarifa, mimi nimesoma sana kwa wenzetu, nimeishi sana kusini Paramio. Nenda kaangalie mission ya Paramio, wanaeka elfu ngapi wale wanayetembea wanajua. Wana kila kitu, wana shule, wana kanisa, wana kituo cha watoto yatima, wana shamba zao, wana mifugo zao, kila kitu. Kwa hao kina mama tukawaelimisha, ndio wao ndio wanalea, wao ndio wanayehusika katika maendeleo yote. Kwa WIPPERS ikajiamua kwanza kwa sponsor wasichana mashuleni. Kinondoni Muslim, wakati ule ilikuwa Maziwa Kubwa na zingine shule nyingi sana. WIPPERS ikaanza. Nikapata bahati mbaya nikawasomesha wasichana wamefika form 3, wengine wameshashika mjamzito. Ndio hiyo siri ya kwanza Kibaha Sheikh. Nikasema hapana, kuna haja kujenga bweni wasichana. Alhamdulillah, kwa kiasi fulani tunajitahidi. Sisemi tumefanikiwa sana, tunajitahidi. Baada ya kutembea Kisarawe, Sungwi, wapi mote nimetembea huko vijijini, niliona adhaa kubwa sana wakina mama wanaeteseka kwenda kuchota maji. Wanakwenda kuchota maji kilomita 8, 10. Sisi wanaume tumekaa subiri nyumbani, mama atuletee maji. Yeye ametembea masaa mawili, mtoto mgongoni anatafuta maji. Nikasema hapana. Kitu cha kwanza nianze, Mungu akinijalia, tuanze kuchimba visima. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tuko hapo Kisarawe, sehemu ya Kilwa, Muhoro, Ikwiriri. Sasa hivi tumeanza Ifakara, mpaka sasa tumeshajenga visima zaidi ya 1200 kwa sehemu mbalimbali, na hayo pia ni zaidi kwa misikiti. Kwa hivyo moja point nataka kueleza, kama nyinyi katika misikiti zenu, kama itawezekana, sitoi ahadi 100 kwa 100, mniletee taarifa zenu, ikiwa kupitia BAKWATA tuko tayari kuja kusurvey, na kama itawezekana, kama kutakuwa na uwezo, niko tayari kujenga visima. Sasa hivi amekuja fundi wangu wiki iliyopita kwa viongozi wa serikali kupata kibali ili tuweze kuendelea mambo ya kujenga visima. Ili waeleze ili elimu kwa taarifa alivyoeleza Sheikh pale. Je, tumeandaa nini katika elimu? Sasa hivi tuwe wa kweli ndugu zangu, kwa nini tunaogopa ogopa kuficha ficha? Tuwe wakati mwingine kweli. Je, Waislamu wangapi wanafunzi wetu wanapata mkopo au wao wanasaidiwa na taasisi ngapi? Wangapi wamemaliza form 6 hawana kwenda chuo kikuu, hawana hela, wamekaa nyumbani. Wakina mama wanakuja ofisini kwangu wanalia, anasema mwanangu ameshapata chuo kikuu, mzee nisaidie. Je, Waislamu tuko maskini kiasi tunaweza kuwasaidia? Ukisema ukweli utakuwa mbaya. Lazima wakati mwingine tuseme ukweli. Hebu nionyesheni wenzetu wanamiliki klabu za mipira mingapi Tanzania? Hebu jiulize. Na mpira inacheza klabu za Tanzania sifa ni klabu tatu: Simba, Yanga, Azam. Ni ya nani? Wanafadhili nani? Shilingi ngapi? Shilingi 20,000, 100,000. Juzi Muislamu mmoja, sitaki kutaja, amecommit bilioni mbili, bilioni mbili kusaidia club, 2 billion shillings.
Na yote hebu niambie, Mengi alikuwa anasaidia mpira gani mpaka amefariki? Lakini yote haya tuseme tunatakiwa sisi wenyewe tujiandae, usimlaumu mwenzako. How much we are prepared ourselves, tumejiandaa nini? Tatizo ya afya kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namsifu sana Mheshimiwa Mufti. Tubadilike na tuache mazoea na tujitambue. Lakini je, haya tukiongea tu katika mikutano zetu, tuna action plan gani? Baada ya hayo tumeongea, tumeyafanya program gani? Hiyo naomba tufike mahala tufikirie. Mfano wazee, sisi hakuna hospitali Tanzania ya Kiislamu inatoa huduma bure ya wazee walikuwa na matatizo ya macho ila WIPPERS. Kila wiki wagonjwa karibu 25 30 wakiingia Alhamisi wanapata matibabu mpaka Ijumaa, wanafanyiwa operation, wanapewa chakula, kulala, kila kitu, wanaondoka Jumapili. Walikuja hawaoni, wana matatizo, Jumapili wanatoka wameshapata jicho. Kwa hivyo hii pia kwa taarifa yenu, mnaweza kuwasiliana na hospitali yetu ya Kibaha, wako tayari kutoa huduma hii.
Takbir.
Yako mengi ya kuongea. Mimi ningependa kupata nafasi na kamati za halmashauri kupanga mkakati, strategic plan.